Tusomee
Read for us.
Mhubiri 7:17.
kifungu cha 16.
Usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe.
Be not righteous overmuch, and neither make thyself overwise. Why shouldest thou destroy yourself?
Sio na haki kupita kiasi,
Don't be too much righteous.
hata waonywa wakwazika.
You're warned, then you're offended instead.
Petro alionywa akaambiwa, we shetani, rudi nyuma.
Peter was warned, and because the devil got behind, he accepted I'm human, I've gone wrong here.
Akakubali, ni mwanadamu, nimekosa. Hakukasirika, hakuchukia muonyaji Bwana Yesu, bado akamfuata, akamfuata.
He was not in a rage. He didn't hate the warning person. He still followed Jesus. He still followed him.
Hafai kweli kuwa karibu na yeye, lakini Yesu akisimama anahubiria watu, naye amesimama kando
He was not worthy close to him. But when Jesus starts preaching to people, he stands aside.
anasikiliza.
He listens to them.
Yesu akimwangalia, Petro ndiyo yule, hafai kukaa pamoja na wanafunzi wengine, lakini
When Jesus looked at him, Peter was just next there. He's not worthy to mingle with them, but
hajachukia Bwana Yesu, anaandamana naye.
he has not hated the Lord Jesus. He was still pursuing him.
Bwana Yesu akisimama anahubiri, naye yuko hapa anasikiliza.
When Jesus starts preaching is next to him,
Amekubali kweli, mimi ni mshetani kweli, mbona mimi ni shetani kweli?
he has accepted truly I'm a devil here. Why for me? I'm truly a devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu akaangalia, huyu mtu kweli amejaliwa toba, kama ni mwingine, kama ni mwingine.
And Jesus looked around. Truly this man here has been enabled repentance. If it was someone else, if it was someone else,
Petro akapata ufahamu wa kwamba kule kuitwa shetani kwangu si kwamba Yesu amenichukia, anataka niokoke.
Peter got the understanding that being called the devil, it doesn't mean Jesus is hating me. He wants me to be saved.
Alipokubali mimi kweli ni mdhambi, moyoni mwake Yesu akamwambia njoo hapa.
When he accepted I'm a sinner truly, in his heart, Jesus told him, you come here.
Wewe ukionywa mtu huyo utamzira.
When you're warned, you'll boycott that person.
Mhubiri akihubiri dhambi yako ikitajwa utazira mhubiri huyo.
When the preacher touches your sin, you won't be happy with that preacher.
Ufahamu kwamba angalau ni Mungu ananipenda.
At least understanding God loves me.
Sasa kwamba hata mhubiri amefikia neno hilo, maana anakuangalia wewe, amepewa hilo neno tu,
And it doesn't mean the preacher is just directing you. He has been given that word.
amepitia hapo, si kwamba amekulenga wewe.
He has passed by not targeting you.
Lakini kuna roho tu isiyotaka kusahihishwa, roho ya laana.
But there's a spirit that doesn't want to be rectified. A spirit of a curse.
Maana hukutaka kusahihishwa tangu kwa baba na mama, uliinuka mwana wa kila kitu ni tiki, ni tiki, ni tiki.
Because you're never rectified by your parents. You grew up glorified in every area.
Hapa tuko kisima cha kuonyana na kufundishana na kukemeana, maana tunautafuta ufalme wa mbinguni.
We are in a pool to warn each other and teaching each other and rebuking each other. Because you are seeking for the kingdom of heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Angalau ufahamu ukujie.
At least the understanding to come to you.
Mimi nitaishi mdadisi mpaka lini?
For how long will I be spying around?
Nitaishi mtu wa kiburi mpaka lini?
For how long will I be full of pride?
Mtu sionyeki na mtu, langu ni langu.
I can't be warned by anyone. Mine is just for me.
Mpaka lini?
Till when?
Mpaka ujaliwa ufahamu huo.
It's until you enable the understanding.
Ninaenda wapi?
Where are you heading to?
Na roho hii
And the spirit,
inatoka wapi?
where has it come from?
Ndio Mungu atakuonyesha.
Then God will show unto you.
Maana Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru.
And Jesus said, you know the truth, and the truth will deliver you.